Lakini mimi nikajiuliza, mimi nitafanyaje? Kweli serikali yetu inawapa elimu, serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli imeamua kwamba watatoa elimu bure kuanzia primary mpaka sekondari. Hiyo peke yake ni hatua kubwa sana sana, na ni kwa shule zote, lakini bado changamoto zitaendelea. Serikali inalipa walimu, serikali inawapa vifaa vya kusomea. Kuna wakati aliposema elimu bure, idadi ya wanafunzi katika darasa la kwanza ikaongezeka mara 100, maradufu, yani mara mbili. Tukawa hatuna madawati, tukaanza kutafuta madawati, lakini ikawa hilo ni jukumu la kitaifa, kila mtu akaanza kujitolea. Sasa tumejikuta kwa kutoa shule bure, sio tu idadi imeongezeka, lakini wanafunzi wanaozidi kupanda ni wengi. Ukitazama shule hakuna maabara na hakuna mabweni. Sasa hili tatizo la bweni linaumiza, kwa sababu serikali imesema hivi, kama msichana akipata ujauzito akiwa bado shule hawezi tena kuendelea na masomo. Sasa sisi kama viongozi na sisi kama wazazi, unakatisha masomo ya huyu mtoto ambaye alikuwa na ndoto za kufika huko. Lazima tutafute njia, ni wajibu wetu kama wazazi na kama viongozi tupunguze tatizo hilo kwa kutazama chimbuko lake, na ndio maana tunalipa kipaumbele na linatia uchungu sana, na tunaamini kabisa kwamba kwa kuwa na bweni, hili tatizo la wasichana wetu kulazimika kuacha masomo kwa sababu ya ujauzito linaweza kupungua. Lakini jamani, tusaidiane. Huu mfano ambao utakuwa hapa, kila mmoja atakuwa anatazama Kidamali. Isije ikawa tumeleta bweni lakini tatizo linaendelea. Sasa umetatua nini hapa? Tumeweka bweni, sijui tuweke na uzio, wengine wanapenya huko. Sasa itakuwa hatujatatua. Lakini dawa sio tu kujenga bweni au kuweka uzio au kuweka usimamizi, lakini ni nyinyi wenyewe kujitafakari na kuwa na nidhamu na kuwa na maadili, yale wanayoambia wazazi wenu, yale mnayoambiwa na viongozi wa dini, yale mnayoambiwa na walimu wenu. Muwe na nidhamu, muwe na maadili ili muweze kumaliza masomo yenu vizuri. Sisi tunawasaidia kupunguza vikwazo, lakini na nyinyi mjisaidie kwa kusoma kwa nidhamu na kuwa na tabia bora. Muwasikilize viongozi wa dini, muwasikilize wazazi wenu, muwasikilize walimu. Sasa katika hilo mimi nikasema ninasaidiaje hawa watoto wangu? Nikaenda kwa marafiki mbalimbali. Marafiki wa kwanza walionisikiliza shida yangu kwa niaba tena kwa nyinyi, labda mna bahati sana hapa, majengo yanaonekana mazuri, nimeona mna walimu wengi, lakini imetokea bahati, mmetunukiwa bahati ambayo ilitokana na mimi kukutana na mwalimu mkuu na kukutana na viongozi wengine wa shule hii waliponikaribisha kwamba nije hapa kuwatembelea kama mwaka mmoja uliopita. Baada ya hapo tukaendelea kuzungumza, wakasema Kidamali ni shule ambayo inahitaji misaada. Ilikuwa ni shule mimi nilikuwa siifahamu, lakini walimu wenu hawa wakawa na juhudi ya kusema tuendelee kuisaidia shule hii.
Na mimi nikaombwa nijitahidi kutafuta jinsi ya kuboresha huduma za hii shule ya Kidamali. Niliuliza, kwani kuna shida gani hapo Kidamali? Sasa kuna shida nyingi, lakini moja ya shida kubwa zilizopo Kidamali ni kuto kuwepo kwa mabweni ya wanafunzi, hasa mabweni ya wasichana, hasa bweni la wasichana. Wakanieleza msururu wa shida nyingine, nikatafakari hili la kuto kuwepo na bweni la wasichana. Niliambiwa na ninajua madhara yake, kukatisha wanafunzi wetu masomo. Nimesikia wengine wanatembea mpaka kilomita 100. Nimezaliwa hapa Tosamaganga, nimesoma Tosamaganga tangu darasa la kwanza mpaka form 6. Nikaenda kusoma chuo kikuu Dar es Salaam. Nilipomaliza nikaenda kusoma, nilipomaliza shahada ya kwanza nikaenda kusoma Canada, nikapata shahada ya pili, nikaendelea na shahada ya tatu, nikarudi nikiitwa Dr. Augustino Philip Mahiga. Nilipelekwa kusoma Canada na shirika moja la Marekani linaitwa Rockefeller. Katika mwaka wetu pale chuo kikuu kulikuwa wanafunzi wengi wengi, hasa katika idara ambazo mimi nilikuwa nasoma siasa na elimu. Lakini kashtukia tu baada ya matokeo ya mtihani anasema wewe umechaguliwa kati ya wenzako wengi uende kusoma huko. Mimi nilikuwa kama nyinyi, nawasikiliza walimu, nawasikiliza wazazi, nawasikiliza viongozi. Hatimaye nikapata nidhamu ya kusoma. Kati ya wenzangu mamia wakasema umeteuliwa kwenda kuendelea kusoma. Kaipata nyinyi kati yenu hapa mnalipiwa na serikali. Nimekuja hapa shule ya Kidamali Sekondari pamoja na wageni kutoka Korea ambao wanafanya kazi katika shirika linaitwa World Sharing. Shule ya Kidamali iko kwenye wilaya ya Iringa vijijini.
Na zingine hata zile ambazo zipo za serikali kuu ambazo zinasimamiwa na Wizara ya Elimu, zote zina changamoto zinazofanana, zikiwa ni za miundombinu kwa maana ya majengo, mabweni na thamani zilizoko ndani ya mabweni hayo, zote zina matatizo, na hususan ukienda kwenye swala la upungufu wa vyoo lipo katika sehemu nyingi sana, hasa katika halmashauri yetu ya wilaya ya Iringa. Lakini hilo ndilo chimbuko la maombi ya kusaidia kuondoa kero hiyo. Kwa hiyo ukiangalia kwenye shule hii ya Kidamali Sekondari ina upungufu wa vyoo, ina upungufu wa mabweni, maabara zenyewe ndio hizo hazijaisha kwa kiwango, kwa maana ya kwamba hata vifaa vingine vyote havipo. Kwa hiyo tuliamua kuwatafuta wafadhili na ndugu zetu marafiki kupitia kwa Mheshimiwa Waziri Mahiga. Kwa hiyo tumefanikiwa na wamejikomiti kwamba watatujengea bweni la kuwatosha wanafunzi zaidi ya 200. Na sambamba na hilo tunaendelea kuwashawishi watuwekee visima virefu hapa kwa ajili ya kuondoa hiyo kero ya maji. Na wamesema bweni hilo litakapojengwa watajenga na kuweka samani zote ndani. Kwa hiyo hilo linaenda kupunguza kero kubwa inayowapata watoto wanaotoka kilomita nyingi sana kuja hapa. Kwa sababu watoto wanaotoka mbali kwenye shule hii ni takriban kilomita 20. Ukichukua kwenda na kurudi maana yake ni kilomita 40. Kwa hiyo muda wa kujifunza mtoto tangu aondoke saa 11 alfajiri mpaka kufikia saa 4 ndio atakuwa amechoka sana. Baadaye anaanza muda wa kujifunza vizuri kwa maana ya concentration ile.
Labda kuanzia saa 4 ile, ikifika saa 6 tayari anaanza kuwaza atarudije nyumbani. Huko njiani kuna vishawishi vingi sana. Watoto wanashawishiwa masuala ya mapenzi, wanashawishiwa mambo mbalimbali. Kwa hiyo wanakuwa na nafasi ndogo sana ya kujifunza. Kwa hilo ndio linalosababisha pia na mimba za mashuleni. Kwa tunafikiria tukiwaleta hapa wote wakaishi na wakasoma, wanaweza wakapunguza kero zile zote za njiani na nafasi ya kujifunza ikawa kubwa. Na ukiangalia historia inaonyesha wazi kwamba watoto wa kike hapa wako zaidi ya 300 kati ya 600. Sasa hao ukiangalia matokeo yanaonyesha watoto wa kike hao wanafanya vizuri zaidi hata ya wavulana. Kwa hiyo tunataka kuwaimarisha waweze kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tukifanya hivyo, na tumekubaliana na wafadhili hao kwamba wanafungua sasa milango kwa mkoa wa Iringa, na tutazungumza nao zaidi. Kwa hiyo wako tayari kuendelea kufadhili miradi mbalimbali, lakini wanaanza na hayo machache: maji, vyoo, bweni na thamani zake, na baadaye wataendelea na mambo mbalimbali. Kwa mimi nitumie nafasi kuwashukuru serikali ya Korea Kusini, nimshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kutukubalia kwamba kuna haja ya kuwaleta wadau kuzungumza na sisi na kuona changamoto zetu. Kwa tunatarajia kuanza hivi karibuni ujenzi, na ikifika kwenye tarehe za mwishoni mwa mwezi wa 3 tunatarajia kumuona balozi anaingia hapa wa Korea Kusini kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi.
Pengine nini wito wako sasa kwa wazazi juu ya kushiriki huu ujenzi?
Wito wangu kwa wazazi na jamii yote inazunguka kwenye shule hizi zote kwa ujumla wake kwenye halmashauri, ukiacha Kidamali au Kidamali kiwemo, ni kwamba washiriki kuongeza nguvu za kuchangia maendeleo, kwa maana ya kuleta vifaa walivyo navyo uwezo navyo kama mchanga, mawe, kuchimba msingi na kusogeza kwa mafundi. Wakifanya hivyo, maanake pesa iliyotengwa zaidi ya milioni 270 itatusaidia kutengeneza vitu vingine ambavyo vitakwenda kuondoa kero mbalimbali zilizoko shuleni.
Asante.
Asante.